Nimemwona Mungu alivyotupigania. Ile ni furaha ya Roho Mtakatifu. Kuna ushindi mkubwa kwa ajili yangu na ajili yako na ajili ya watoto wetu. Hii hali unaiona hapa si hali ya kawaida. Hii hali unaiona hapa si ya hali ya kawaida. Yesu akaniambia hapo, mimi ni bendera yenu ya ushindi. Wakati tunaimba hapa, Yesu ananiambia mimi ni bendera yenu ya ushindi, na uambie watu wasiogope, nitawapigania. Wakati tunaimba hapa. Tuendelee mama, karibu.
Nashukuru pia Mungu aliyotupatia mama bora katika hili kanisa, kwa sababu niliyoyapitia yani ni magumu sana kwa kipindi chote hiki, kuanzia kipindi cha Pasaka mpaka wakati huu nilivyosimama mbele yenu. Lakini na mshukuru sana Mungu vile ameendelea kunipigania mpaka wakati huu niko salama kabisa na familia yangu. Yaani namshangaa Mungu wa Mwakabenga vile anatutetea, anatupenda, anatuficha kila siku. Ilikuwa ni wiki mbili zilizopita nilimpigia baba nikihitaji anisaidie kuhusu mwanangu, kwa sababu ilikuwa ni siku za katikati. Doli alikuwa anasumbuliwa sana na tumbo, yaani ameanza kusumbuliwa na tumbo ni kama miezi miwili iliyopita. Kila siku akilalamika tumbo, anajikunjua, mtoto mdogo, yani akianza kulalamika tumbo hadi unamwonea huruma. Ila kuna siku ambayo ilikuwa ni kubwa, ambayo iliniogopesha sana kiukweli. Ilikuwa ni usiku wa manane. Mwanangu alibadilika, alikuwa na hali mbaya kiasi kwamba ni kwamba tu ni kama alikuwa ameshakufa, kwa sababu niliona hali ambayo ilikuwepo sio sahihi kabisa. Aligeuza kabisa hadi macho, yaani nilishtuka. Nikampigia simu baba, ni kama vile nilimwambia baba, nitakupigia simu, kaa attention, upokee simu yangu mida fulani. Nilishangaa sana, kuna wakati naweza nikapiga simu baba alikuwa anachelewa kupokea, lakini siku ile ilikuwa usiku. Nikapiga simu ilipokewa kwa muda mwafaka, yani haraka sana. Utakie mwenyewe kashtuliwa na kitu kwamba kuna tatizo. Alipokea simu usiku ule, nikamwambia baba, mwenzako huko ni 1 2 3, hali imechange, mwanangu hayuko sawa. Akasema, yani kama vile alikuwa anataka ajue mimi nataka kusema nini. Akasema mwanangu, fanya tu, vumilia uje asubuhi. Sasa kwa ile hali ambayo ilikuwepo mimi naiona kwa mwanangu ilikuwa sio sawa kabisa, kwa sababu naiona macho yanageuka, hali viungo vyote vimechange, vimetepeta kabisa, yani ni kama ameshakufa. Nilibeba kama mzoga. Yani hakika tunaogopaga tukiwa wazima hivi kutembea usiku tunaogopa, lakini siku ile ilikuwa ni usiku, wala sikuhitaji kumtafuta mtu wa kunisindikiza. Nilibeba yule mtoto kama mzoga, nikajibebesha hivi mbeleko, nikafunga nduki, nikawa natembea hata sehemu nimepita, nilipita katikati ya miseda, kwa sababu mitaa ninayoishi mimi ni mitaa mibaya, yani miseda imetawala, giza kama lote. Nilipita katikati ya miseda na sikuogopa chochote, saa 9 usiku. Yani nilipofika hapa walijua nimepanda bodaboda, kumbe nilitembea kwa mguu wa seki. Yani sikuamini nimefika fikaje. Nilishangaa kuwakuta mtumishi Erasto na mama wamekaa kule nje wananisubiri. I say nilimwogopa sana Mungu, vile tunachukulia poa vitu vingine,
Endelea, ushuhuda wako ni mzuri, unatujenga.
lakini familia ina upendo, ina upendo sana, ina upendo. Sisi wengine hatuna hata familia za kusema zinaweza zikatukumbatia. Familia zetu ni ndogo sana, yani sijui nisemeje, ni chache. Kiufupi sisi hatuna ukoo mkubwa wa kusema tunaweza tukajitanua tukajidai kwamba na sisi tuna watu kwenye familia, lakini Mungu alivyotufanya tunajitanua. Namshukuru sana Mungu vile nina mtumishi wa design hii. Ninamshukuru sana Mungu kwa sababu nilipofika hapo walinipokea, tukaingia ndani, wakambeba mtoto. Mama mwenyewe akaiona hali ya mtoto ilivyokuwa, hayuko sawa kabisa, akamwombea. Baba alikuwa hayupo, alikuwa sijui alikuwa ameshalala, yuko chumbani. Akamchukua mtoto akamwombea, mtumishi Erasto akaniombea mimi. Mama alipoona hali ni kama mimi mwenyewe peke yangu siwezi, akamchukua mwanangu akampeleka chumbani kwa mtumishi,
Aliniletea chumbani kwenye nimelala.
akampeleka kule. Mimi mwenyewe sikumuona tena, yaani toka alivyotoka pale muda ule sikumuona. Mama akanionyesha tu nenda kalale sehemu fulani, nikaenda nikalala. Alafu sielewi sasa, sijui mwanangu mzima, kwa sababu ninapotoka naye kule nilikuwa namuona kabisa mioyo ilikuwa inaenda, mtu Unaona kabisa huu moyo sina uhakika kama kutakucha, kwa sababu ulikuwa unaenda mbio, yani ile unakurupuka, yani unaona kabisa hapa hakuna usalama, hakuna usalama kabisa. Lakini asubuhi naletewa mtoto wangu ananitizama, ananiambia mama, naomba maji ya kunywa. Mungu wa mahali hapa ni mkubwa jamani.
Sikia vizuri, sikiliza. Sisi hatujisifii wala tutafuti umaarufu. Sisi ndivyo tulivyo. Ni wito tumeitiwa hiyo kazi. Usiku ule nilikuwa nimechoka sana. Lakini wakati amepiga simu, Roho akaniambia pokea simu hiyo haraka sana, usipopokea kesho mnaenda kuzika. Nikapokea ile simu. Nini? Akasema mtoto huko anaumwa sana. Nikamwambia sawa, nimekusikia, mlete asubuhi. Sasa yeye ndio alilijua tatizo lake lilivyo, kwa sababu yule mtoto alikuwa hali mbaya. Kama anakuambia alitembea saa 9 za usiku, sio mchezo. Kwa Tunduma hii utembee saa 9 za usiku, maana yake malaika wa Mungu alimsindikiza kumfikisha hapo nyumbani. Na kwa kuwa Mungu hakutaka kuliaibisha jina lake, amefika pale nyumbani. Mimi nikamwambia mama, mimi siamki, nimechoka. Utaamka wewe na Erasto, msubirie hapo, Subi anakuja. Umpokee mtoto, msaidie maombi. Amefika hapo akampokea, wakaomba, omba, omba, wakaomba, omba, wakaomba. Kuna jambo lingine Mungu anaacha makusudi akafanye mtumishi mwenyewe kwa sababu fulani. Sio kwamba hawafunguliwi. Watu wengi wanaombewa na kina Erasto, wanaombewa na mama, wanafunguliwa. Mungu anakuwa na sababu ili hata Erasto na mama Bishop waweke heshima maradufu kwangu. Kwa wakati fulani Mungu anawanyamazia makusudi. Ndio maana hata Gehazi alivyotumwa na Elisha, akatumwa na upako kwenye fimbo akamfufue yule mtoto wa mwanamke Mshunami, fimbo ile ya kufanya kazi, kwa sababu Mungu alitaka kuweka heshima fulani juu ya Elisha. Hivyo kuna wakati fulani unaweza kusema mbona mimi nimeomba imeshindikana, alafu baba akaomba tu kidogo ikawezekana. Kuna utofauti kati ya mimi na wewe. Yako mambo ambayo unatakiwa ufanye, mengine yakikushinda niachie mwenye nayo. Sasa basi, mama mimi anajua nimelala tena nimechoka. Yeye mwenyewe alikuwa anaogopa kuniletea kwa sababu anajua nimechoka. Lakini akamchukua mtoto kwa Subi, akamwambia Subi nenda kalale. Subi akaenda kulala. Lakini yule mtoto alikuwa hali mbaya. Kwa hiyo Subi alikuwa haelewi kama mtoto atatoka huko mzima au atatoka amekufa. Mama amemwambia kalale. Mama anakuja chumbani, mke wangu huyu anakuja chumbani, mimi nimelala. Wakati anasogea, mimi hata kama nimelala vipi niwe fofofo, nitakuona unavyokuja. Yaani hata kama nimelala vipi nitakuona unavyokuja. Basi anapokuja ninamuona amekuja na mtoto. Mtoto amechoka ile mbaya. Nikafumbua macho. Mama akamleta mtoto penyewe nimelala. Nikamchukua yule mtoto nikamkumbatia. Wakati nimemkumbatia nikasema na Yesu maneno machache tu. Nikamweka kifuani pangu, nikamfunika. Tukaanza kulala usingizi wote. Lakini kama huna Mungu, huna imani, huwezi ile kitu, kwa sababu yule mtoto alikuwa anapumua hajawahi kutokea, mapigo yanafanya